Lakini mambo haya yanapotokea yanakuwa ni funzo kubwa kwetu. Uwe padri, uwe askofu, uwe nani, kwa lazima tujue kwamba kifo kinatufunza jambo lolote ambalo litatusaidia kujitafakari zaidi juu ya maisha yetu hapa duniani. Maisha duniani ni safari, ni mpito. Hebu angalieni mapadri, tukienda pale tunapowekwa, tunapozikwa, tutaangalia marafiki zetu tuliokuwa nao, tuliokuwa tunazungumza nao, tulikuwa tunacheka nao, tunakula nao, lakini leo eti tunasema wapumzike kwa amani, walishatangulia mbele. Ni njia yetu sote tunapokwenda. Hakuna cha Matika wala cha nani, wote ni njia hiyo moja. Lazima tujifunze kitu: unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, unyenyekevu wetu sisi kwa sisi. Tukubali kuyashika maagizo ya Mungu, tukubali kushika amri za Mungu kwa uaminifu kabisa. Bila hivyo, ndugu zangu, tutaukosa ufalme wa Mungu. Juzi juzi tulikuwa na adhimisho la siku ya watakatifu wote. Watakatifu wote kwa sababu wako wale ambao wako kwenye kalenda ya kanisa, lakini wako wengi kabisa ambao hawako kwenye kalenda ya kanisa, ambao tunaweza kuwakumbuka kwa mwaka mzima, lakini kanisa limeweka kuwakumbuka wote hao, wawe ndugu zetu, baba yako, mzazi wako, au ndugu yako, au nani rafiki yako, basi wako kule mbinguni, ni umati mkubwa. Na ile somo la Ufunuo linatuambia watu hao ni akina nani? Sema wale waliofua mavazi yao kwa damu, manake walikuwa wanang'aa mavazi meupe, wako mbinguni kule manake. Sasa wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Yaani kirahisi kabisa walimwamini Kristo. Na katika kumwamini Kristo sio kwamba hawakutenda dhambi wakiwa hapa duniani, walitenda dhambi, lakini walifua mavazi yao, roho zao, walizitetea roho zao kwa sakramenti ya kitubio, walitubu dhambi zao. Kila walipokosa walitubu dhambi zao. Kumbe ndugu zangu, ili tuurithi ufalme wa Mungu tukaishi naye na huyu Kristo anayetuambia njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, basi ni kazi kubwa, ni kufua mavazi yetu, yaani kutakasa roho zetu, kukubali kufanya toba. Sisi ni wakosefu. Hawa walioko mbinguni tunawafahamu wengine. Mtakatifu Paulo huyu anayetuambia mambo mazuri kabisa, hali yake ilivyokuwa alipokuwa anaitwa Saulo, Bwana amemuongoa, alikuwa na kazi ya kutesa kanisa, kuwatesa wale wanaomwamini Kristo na hata kuwaua. Lakini leo hii ni mtakatifu. Mfano mwingine, Mtakatifu Petro mwenyewe amemkana Yesu mara ngapi? Lakini anafanya toba kwa huzuni, kwa ule uchungu alioona, kwa kumsaliti Bwana wake, kwa kumkana Bwana wake, na hivyo amesamehewa dhambi zake. Na leo hii ni kati ya watakatifu maarufu kabisa tunaowakumbuka. Mtakatifu Agustino, tunafahamu maisha yake alivyokuwa. Alikuwa maisha ya anasa yasiyompendeza Mungu, lakini leo hii tunamuita mwalimu wa kanisa, ni askofu na ni kati ya wanaosifika watakatifu. Kwa hiyo sio kwamba wale walio kule mbinguni waliishi kama sisi hapa duniani, sio kwamba hawakutenda dhambi, walitenda dhambi, lakini kimoja kikubwa kabisa ni kule kufanya nini? Kuomba toba, kujisafisha, kujitakasa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kwa kweli kama mapadri na kama walei ni lazima tuhakikishe kwamba pamoja na madhaifu yetu, lakini tukimbilie toba. Toba hiyo ndio ya maana zaidi na zaidi. Tunauania ufalme wa Mungu. Safari ndio hii. Wengine ndio wameanza, wengine wako katikati, wengine wanasogelea huku na kadhalika, wengine ndio karibu tunachungulia huku namna hii. Kwa hiyo kila mmoja kwa namna yake, uwe umetangulia, uwe kati, uwe uko nyuma, lakini ujue kwamba tunahitaji kujitakasa.
Na kwa upande wetu sisi mapadre, tuwafundishe watu wajue maana ya ufalme wa Mungu na namna unaopaswa kuuania na kuutafuta kwa bidii zote kabisa. Tuwafundishe watu juu ya kifo, mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Tuwafundishe watu maana ya kuishi huku duniani, kwa nini tunaishi duniani. Yale mambo matatu ambayo tunaambiwa kwenye katekisimu na mafundisho ya kanisa, ili tumjue, tumpende na tumtumikie. Ndiyo kazi kubwa, hata kama kuna mambo mengine tunayafanya ya kidunia, lakini kikubwa zaidi tuwafundishe watu wamjue Mungu, wampende Mungu na wamtumikie, ili baadaye tufike mbinguni. Na tunapokwenda mbinguni, tunakwenda huko sasa na roho zetu zinaenda kule, miili yetu inabaki kaburini mpaka ile siku ambayo Yesu atakuja kutufufua, ile siku ya mwisho katika hukumu kwa wazima na wafu. Hilo ni la maana kabisa. Tuwafundishe watu juu ya ufalme wa Mungu, na wasifikiri kwamba pengine tunavyoishi hapa duniani ni hivyo hivyo tunaenda kuishi mbinguni. Hapana, hata kidogo. Tunavyoishi hapa duniani, maisha haya ya kimwili, maisha ya kidunia ni tofauti na yale maisha tunayoenda kuishi kule mbinguni.